Kwa jina naitwa Dina Lubunga.
Natokea wapi mami?
Natokea Colorado, Denver.
Sawa. Sawa.
Mimi namshukuru Mungu kwa makuu yenye amenitendea.
Ndio.
Mimi nilikuja huku Marekani niko mgonjwa. Nimefika huku mu 2016.
Na ulikuwa unaumwa nini?
Macho kipo.
Macho.
Hey.
Sawa.
Kufika huku ugonjwa mwingine ukatokezea, nilikuwa nasikia pressure inanguruma kama vile ngurumo wa radi.
Kwenye mwili wako?
Masikio na mkichwa.
Ah, unasikia mgurumo?
Hey. Nasikia ngurumo kisha nasikia kizunguzungu na yumba kabisa na kitanda, vibambasi vyote vya nyumba viko vinapita kwa macho yangu.
Haujaenda hospitali?
Mimi nasema nakufa, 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 nasema Yesu uniponye, Yesu uniponye mara tatu.
Haukwenda hospitali mami?
Sikwenda.
Haya.
Basi nikabakia hivyo. Nikatunzwa macho, wakanitoa jicho moja.
Nani akakutoa na wakati umesema hujaenda hospitali?
Sikwenda hospitali juu ya pressure, nilienda hospitali ningali nafika juu ya macho.
Aha.
Wakanitoa jicho moja la mkono wa kushoto. Ili walinyofoa wakatoa.
Wakalinyofoa?
Ili lenye liko hapa aliko jicho langu.
Aha.
Na aliona na alitaona.
Sasa amekutendea nini Mungu baada ya kusaidiwa na madaktari?
Sasa huu mwezi wa kwanza nikaanza kusikia huu mkono unaponyoka hapa hapa kwa mfupa huu. Kupandisha hivi mpaka nishikilie tena hivi. Mkono unauma sana, huu mfupa uko kama mwenye uko na pasuliwa na upanga.
Sawa.
Basi nikabakia hivyo, lakini nikabaki niko nafuatilia mtumishi wa Mungu kwenye huduma ya Vuka Yordani.
Kwa njia gani?
Miaka miwili niko namfuatilia.
Kwa njia gani? Kwa njia gani?
Ya simu, bananitilia kule kusimu, mimi nabaambia mnitilie mtumishi wa Vuka Yordani.
Haya. Haya. Sasa nini imetokea baada ya kufuatilia?
Sasa jana hapa penye tumekuja, nilikuja na mkono wangu haukuona mpaka niushikilie hivi.
Haya. Alikuwa huwezi kunyanyua mama.
Haukuona kubali kabisa.
Sasa baada ya maombi hapa.
Na hii mikono, hivi vidole vinakakamaa.
Oh.
Mpaka nivishike hivi ndo napandisha mkono hivi. Sasa jana nimeona maajabu ya Mungu. Nimeona maajabu ya Mungu yenye imetokezea jamani. Nilikuwa upande huu. Nimesikia tetemeko kwenye miguu mpaka moto ukanifikia kwenye mkono wangu wa kushoto.
Yeah.
Nikaona mkono unauma, unauma, na ushikilia nalia mpaka machozi inadondoka.
Baada ya hapo.
Baada ya hapo naona mkono wangu umekubali kuupandisha wenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua na yengine yote Mungu ataniponya, japo sione, lakini najua yote Mungu ataponya.
Kwa hiyo Yesu barikiwe sana mama, asante sana.
Amen.
Asante sana.